Kutokana na mikakati mipya ya tahadhari iliyotolewa na serikali ya kaunti. Serikali ya kaunti sasa imeamua kufunga hifadhi zote za maiti, na hivyo agizo hilo la gavana limelazimu watu kuharakisha kuwazika wapendwa wao, kama anavyotueleza Brenda Wanga.
Kaunti zote nchini zinajaribu kujiandaa kukabiliana na ugonjwa wa corona iwapo visa hivyo havijatokea. Mikakati kama kuweka suhula zifaazo katika hospitali zikiwemo za kujisafishia mikono pamoja na kupunguza msongamano zinafanywa sasa katika kaunti zote. Ila katika kaunti ya Kakamega, tangazo hili ni la kipekee.
We have also said that all bodies at the mortuary, at our mortuary here, the owners should come and pick them and make a quick burial.
Tangazo hilo lililotolewa kwa kaunti inayoadhimisha mila na tamaduni za mazishi limewapata wengi kwa mshangao. Na leo asubuhi, familia zilizokuwa na miili ya wapendwa wao katika hospitali kuu ya Kakamega walikuwa hapa kutekeleza agizo hilo.
Tunaomba serikali yetu ama serikali kuu ama serikali ya kaunti itupe nafasi. Tunajua kweli ugonjwa iko, tunajua kweli hata mashule zimefungwa, lakini watu wengi wako wamejipanga.
Licha ya serikali ya kaunti kuondoa ada zote za hifadhi ya maiti, walioathirika wanasema agizo hilo limewaweka njia panda, hasa kuhusiana na masuala ya gharama ambayo hawakuwa wametarajia.
Watoto wanarudi nyumbani, mwili ndio inasema irudishwe nyumbani. Jinsi ya kusafirisha mwili kupeleka nyumbani ni ngumu.
Sijui vile naweza fanya. Hata jeneza peke yake nilikuwa sijapata, hata gari ya kubeba maiti mimi nilikuwa bado sijapata.
Na licha ya kuwa virusi vya corona bado havijafika hapa, wakazi wameona ni muhimu kutahadhari kabla ya hatari. Brenda Wanga, NTV.